Karibu sana katika Dondoo za Ben Habsy. Leo takuletea dondoo kuhusu usingizi.
Siri ya usingizi. Usingizi ni rehma. Usingizi ni adhabu. Usingizi ni miujiza. Usingizi ni afya. Usingizi ni nusra. Usingizi ni nusu ya kifo. Usingizi ni askari. Usingizi ni shujaa. Usingizi ni sultani. Usingizi ni uhai. Usingizi ni raha. Usingizi ni starehe. Usingizi ni neema. Usingizi ni ponyo. Usingizi ni baraka. Usingizi ni furaha na huzuni. Usingizi pia husafisha akili na kuburudisha akili. Usingizi pia huburudisha viungo vya mwili na nafsi. Usingizi hukuza na kuzalisha mawazo mema na mawazo mbalimbali. Hata hivyo au juu ya hayo, usikithirishe mno kulala, ni hatari na unaweza pia kuharibu afya yako. Lala mapema na amka mapema. Usingizi ni dawa. Usingizi ni mbolea. Usingizi ni mfalme. Usingizi wako ukiwa mfupi, maisha yako ni mafupi. Usingizi wako ukiwa mfupi, uhai wako utakuwa mfupi. Usingizi ni hali ya mwili na akili kupumzika, ambapo neva hutulia, macho hufumbwa, misuli hutulia na ufahamu husimama kwa muda. Mathalan, hakujua tulichojadili kwani alikuwa na usingizi. Kiswahili yani gonezi kupitia BAKITA, kwa maana hii ni tafsiri ya BAKITA. Usingizi mnono hutafutwa mchana. Usingizi mzuri huweka akili sawa. Usingizi ni dawa ya matatizo. Usingizi ni dawa ya mawazo. Usingizi ni nusu ya kifo. Usingizi ni sultan. Usingizi ni burudani. Usingizi wa alasiri una taasiri. Usingizi wa kutosha husafisha akili. Usingizi wa mlinzi ni mwanga wa mwizi. Usingizi wa porini roho mkononi. Usingizi zoezi la kifo. Usingizi sumu yake kelele. Usingizi adui wake kuwashwa. Usingizi wa kailula ni suna. Usingizi ni shifaa. Usingizi wa asubuhi hukimbiza riziki. Usingizi wa asubuhi huondosha baraka. Usingizi ni dawa ya uchovu. Usingizi ni burudani. Usingizi ni liwazo. Usingizi ni dawa ya maumivu. Usingizi ni uji wa mtoto au ni lishe ya mtoto mchanga, kwa maana mtoto mchanga baada ya kunyonya anahitaji kulala sana. Usingizi huburudisha akili. Na tukaufanya usingizi wenu mapumziko. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an sura ya 78 aya ya 10. Na tukaufanya usiku kivazi. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an sura ya 78 aya ya 11. Na tukaufanya mchana kwa kupata, yani matumizi ya maisha. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 78 aya ya 12. Na katika ishara zake ni kulala kwenu kwa usiku na mchana, na pia kutafuta kwenu fadhili yake. Hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaosikia. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 30 aya ya 24. Naye ndiye aliwafanyieni usiku kuwa kivazi na usingizi kuwa maburudisho, na akaufanya mchana uwe kwa kutawanyika. Hii ni Qur'ani sura ya 25 aya ya 48. Usingizi, mwenye kupitiwa na usingizi Allah humsamehe. Usingizi sawa na kusahau, yani mwenye kusahau Allah humsamehe. Usingizi wa kuchoka na kazi mtamu. Usingizi huponyesha maradhi, huondoa uchovu, hujadidisha akili. Lala salama, usiku mwema, ila liqa. Wakatabahu.
Dondoo hii imeletwa kwenu na Abdallah Salim Seif Alhabsy au Ben Habsy.
Na kusimuliwa nami Shaaban Mwinyi Kayoka.